Alafu nitakuelekeza juisi zingine mbili,
Ndio.
juisi zingine mbili nitakuelekeza.
Ndio.
Alafu nitakupa dawa
Ndio.
ambayo ukinywa
Ndio.
hata hivi vipimo vya bei rahisi rahisi 2000 3000 vyote vitasoma negative kwako, na hiyo hali yote itakuwa haipo.
Ndio.
Wewe cha kufanya
Ndio.
tafuta huko kwenu. Unakaa sehemu gani?
Niko Mbalizi Mbeya.
Ah, Mbalizi. Okay, nafikiri Mbeya sijawahi kuingia sokoni, lakini boga haliwezi kukosa.
Maboga yapo
Ah, basi na unauza shilingi ngapi huko kwenu?
2000, 1500.
Ah, basi bei rahisi tu, nafikiri 2000 hata ukimwombea ndugu akupe 2000 sifikiri kama itashindikana. Tengeneza juisi hiyo, kunywa, alafu ikifika wiki 2 utakuwa umeshapata negative clean ambayo ni nzuri, lakini wewe usiache, wewe endelea, nitafute tu kwa tabu tabu hivyo hivyo.
Ndio.
Ukinipata nitakushauri kuna kitu ukitumia
Ndio.
kama chai yako ya asubuhi, jioni au mchana, ukinywa
Ndio.
kila sehemu ukipima utakuwa negative. Kwa hiyo adhabu yote ambayo ilikupitia itakuwa imekuondoka. Kwa hiyo nikupe pole kwa changamoto ulizokutana nazo, lakini vile vile ni kushukuru kwa kuniambia unataka kutoa ushuhuda wako, na mimi nafikiri mnafahamu kila ninachokifanya, ninachokiambiwa na kirusha kwenye mitandao ili na wengine wakione.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata ushuhuda wako nitauweka hadharani, lakini kikubwa
Ndio.
ambacho wewe ukizingatie,
Mm.
tengeneza juisi hiyo ya boga. Baada ya wiki 2 usichoki kunitafuta. Wewe nitafute, ukishakunywa siku 14
Mm.
nitafute. Na unakosha tu, utoi chochote yani, unakatakata boga lile, una blend vizuri au unatwanga, unakamua juisi ile, unapata glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja jioni.
Mm. Ndio.
Basi kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio.
Nikushukuru sana na nikutakie usiku mwema, na nisalimie huko mnaita Mbalizi, si Mbalizi?
Mbalizi.
Mbalizi Mbeya, si ndio?
Ndio.
Haya dada yangu, nikushukuru.
Lakini hapo nashukuru sana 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 sana, maana dawa hizi nimeagiza tayari zipo njiani, nataka niendeleze nizinywe nizimalize. Hizo mboga nitakunywa baada ya kumaliza hizi dawa.
Hata kesho tu ukiwa na 2000 yako unayo hapo, fanya hivyo.
Sawa.
Fanya hivyo.
Sawa, nimekuelewa.
Utazidi kung'aa vizuri zaidi.
Lakini
Naam dada yangu.
kuna mamangu ana ugonjwa kama huo huo, alafu amekamatwa na kansa ya mdomoni.
Hiyo nitafute kesho, nitakueleza namna gani ya kufanya. Ni hayo madawa yenu hayo mlikuwa mnakula hayo ndio yanaleta hizo kansa. Kwa hiyo nipigie kesho, Mungu akipenda, kwenye majira ya saa 6 nitakuelekeza, tutajua nini cha kufanya.
Haya, asante, nashukuru.
Nisalimie huko kwenu Mbeya.
Asante, nimefurahi sana.